Alhamisi ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2021, Baba Levo aliachia video ya ngoma yake ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, Shusha. By the way, video hii ilifunikwa kidogo na ile exclusive interview ya Diamond Platnumz.
Ya, kwa kweli, kwa sababu unaelewa watu wengi walikuwa wanasubiri sana kutokana na aliyokuwa anaendelea kusikia Diamond atasema nini. Baba Levo naye kuja kuachia video siku ya jana na Diamond anafanya interview muda huo huo, ilikuwa nadhani ilikuwa ni pigo kwake, kwa sababu umeona sasa hivi watu wengi wanaenda kuangalia interview na kidogo attention ya video imehama.
Yeah.
Though video ipo kwenye channel ya Diamond, itaenda kwa sababu ya nguvu yake na subscribers ambao wanao maybe, lakini tofauti na vile ambavyo pengine asingefanya interview jana, basi ingekuwa na imesogea zaidi.
Focus zaidi ingekuwa kwenye video sababu ni timing ilikuwa ni ile ile, na mara mwisho mimi nimeangalia the highest peak ya viewers wakati wanaangalia ile interview ilikuwa 18,000.
Yeah.
Kuna muda waliongezeka zaidi.
No, iliisha pale pale. Yeah.
Okay, kwa hiyo just imagine watu 18,000 walikuwa wanatazama, na wengi ni mashabiki wa Diamond Platnumz ambao of course ndio walengwa zaidi wa video hii. Kwa hiyo sasa hivi nadhani ndio focus imerejea tena baada ya watu kudigest kile ambacho Diamond Platnumz alikishusha jana, kwa sababu alishusha vitu vingi sana vizito.
Yeah.
Tumekwisha ichambua na vitu vingine, of course ilikuwa sio rahisi kuongea vyote. So let's get back kwenye video hii hapa. Video ina jamaa walikuwa wanafanya kaa tambiko hapa inavyoanza.
Yeah, mwanzoni kabisa wamejichora kama mambo fulani ya kimilamila yanaendelea hapo.
Kuna uchawi fulani.
Yeah.
Ndio maana hata acting ya mwanzo hapa inaonekana hapo inavyotokea hiyo kama mzimu fulani hivi unatoka. Alafu jinsi ambavyo Baba Levo ame react hapo mwanzoni hapo.
Yeah.
Unaona, kwa sababu nadhani kwenye kile kicheko chake. So video inaanza hivyo na wamechukua theme ya, kama unatazama zile videos za nini, filamu za zamani za Rome, za Roma, mara nyingi sana style huwa ni hii, namna ambavyo vita zilivyokuwa vinapiganwa zamani, japo wamechanganya pia na mila za kwetu, kwa maana ya kwamba vita vya zamani, labda tuseme kina Mirambo, Mkwawa na nani, walikuwa wanavaa hivi zile ngao na mavazi ambao wanavaa. Kwa hiyo wamechanganya kidogo history ya Greek na Rome na vitu kama hivyo kuleta pia na ya kwetu.
Yeah. I think Baba Levo kama alivyosema kwamba itakuwa ni movie, ndio hiki ambacho tunakiona, kwa sababu yeye mwenyewe alishatamba sana kabla hata ya video kutoka, akisema kwamba imegharimu milioni 28. So angalia tu nyomi la watu ambao wameshiriki kwenye hiyo video ni wengi sana, na mavazi ambayo wamevaliwa humo ndani, kuna hao farasi, unaona sio jambo rahisi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni video ambayo ni kali na wao wenyewe inaonekana waliipania sana.
Kuna kisu hiki hapa, hawajatuacha kidogo tuoneshe visu pia.
So hicho kuna vingi nadhani. Kuna vingi humo ndani.
Kuna visu vingi pia. Unaona? So video ndo kama hiyo. Hii ni sehemu kama sehemu ambayo panafanyika machimbo au ya kokoto kwa ajili ya kujenga barabara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wameingia ndani ya hiyo chimbo, kwa sababu tunaona kulikuwa kuna graders zinapita hapo kuchukua mchanga.
Yeah.
Unaona? Na kama unavyoona kule juu kuna kama walinzi ambao wanawafuatilia wao. Angalia mavazi haya kama ya Diamond Platnumz aliyovaa haya. Unafikiri, nadhani gharama nyingi zaidi imekwenda kwenye kutengeneza pia mavazi.
Kabisa, kwa sababu hayo sio kwamba yanauzwa, ni watu tu wanatengeneza vile unavyotaka and then unayatumia.
Okay.
Yeah.
Na kama ambavyo umesema pia gharama kubwa imekwenda kwenye kuleta watu, kwa sababu nikiangalia hapa kwa haraka haraka naona kama vile watu kama 80, 90 au mpaka 100.
Mpaka 100 hapo.
Yeah.
Yeah.
Na hii ni scene nyingine ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa kama mfalme, na kuna kina dada hapo wakiwa wamemzunguka. Wafalme wa zamani ndio walikuwa na maisha kama haya. Ukizitazama hizo filamu unazozizungumzia za Rome, ama tuseme ukiangalia series kama ya Merlin, King Uther na King Arthur, ndio ilikuwa maisha yao kama haya, unaona, na mavazi kama haya.
Yeah.
Na sijaona tu sehemu ambayo filamu nyingi za Rome huwa zinazo misosi. Ukiangalia kwa wale ambao wametazama Merlin wanafahamu namna ambavyo King Uther alivyokuwa anapenda misosi, lakini menu hata, lakini pia ukiangalia labda Game of Thrones kuna namna yao ya ulaji na kuna yale mabakuli ya kizamani ambao wanayatumia.
Menyu ya hatari.
I think hicho ni kitu pekee ndo ambacho wangeweza kukiongezea, lakini so far wamecheza vizuri sana na hizo theme za zamani.
Yeah. Baba Levo ni kama unajua yule kiongozi wa jeshi, eh? Kwa sababu naona kama Diamond kacheza kama mfalme humo ndani.
Yes.
Alafu kuna wale wanakuwa ana majemedari ambao wanaongoza jeshi na nini. Kwa hiyo naona Baba Levo amecheza hiyo part.
Kuna nimeona nyingine hapa ni wameleta teknolojia kama jamaa wako kwenye kompyuta zao hapo wanafanya coding hapo.
Wanafanya harakati za kuwashusha watu.
Ah, okay.
Yeah.
Ndio kama kuna ile sehemu tunawashusha kwenye top 10 na shusha kwenye trending.
Yeah. Yeah.
Okay.
No, kuna picha za wasanii sijui kina Shilole zinatokea hapo na ni nani
Na by the way wameweka watu ambao wana washikaji zao, kwa sababu otherwise ingeweza kuleta tafsiri tofauti kwamba hawa jamaa vipi, kwa sababu basically anachokiongea Diamond Platnumz na vita vya top 10 na views ndio viko hivi, unaona eh?
wanaamudu. Yeah. Yeah. Yeah.
So walishuti mpaka usiku, unaona hapa, yeah, hii scene ambayo kuna hizo tube lights ziliwashwa ni pale pale, ni pale pale, lakini iligeuzwa na hizo taa zikafungwa hapo juu.
Yeah, kuna I think in the same location by the ambayo imetumika mchana, eh. Yeah.
Unaona, kuleta hivi vitu vyote kwenye location pia ni gharama kubwa.
Yeah. So mchezo sasa.
Na nachojiuliza mimi ni kawaida kwa video za Kenny. Video za Kenny zina complications sana, hasa kwa sababu zinahusisha props nyingi pamoja na watu wengi sana. Sijui kama huwa ni idea zake yeye ama huwa ni idea za Diamond. Nafahamu kwamba Diamond huwa anapenda sana kushiriki katika creative discussion kwamba tunaelekea wapi, lakini video nyingi sana za Kenny zina complication fulani.
Nishakutana na jamaa ambaye anafanya kazi na Kenny, akawa ananiambia bwana, watu wengi, kwa sababu nilikuwa namuuliza mbona nyinyi mnafanya video na wasanii wengi ya kutoka WCB tu na sio kama ilivyo kwa madirector wengine, kwa sababu asilimia kubwa ya video nyingi za Kenny ni WCB, wachache sana unakuta amefanya nje, unaona. Ndio akaniambia watu wengi wanashindwa kufika gharama kwa sababu sisi tunakuwa tuna idea zetu ambazo pengine zinahitaji vitu vingi sana na gharama nayo inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tukiangalia kwa ukipata tu picha kwa hiki ambacho kimefanyika hapa na video nyingine ambazo amefanya Kenny, utaelewa maybe ni yeye amekuwa anatoa sana hizo ideas kwa asilimia kubwa, ingawa hata msanii pia ana nafasi ya kutoa mawazo yake, lakini naona asilimia kubwa kwa sababu tangu tumeanza kumfahamu video zake ndio ziko hivi.
Yeah.
Unaona zina mambo mengi sana.
Mambo mengi mno.
Yeah.
Na nilichokuwa nasema pia ni kwamba angalia hawa watu wote, ni nani huyu ambaye amepewa hili jukumu la kuorganize hawa watu? Lazima kulikuwa kuna mtu huyo ambaye amefanya kazi yake vizuri sana kuleta watu hawa wote na kila mmoja acheze position nzuri. Na kwenye movie hapa tunaitaga ni kama extras. Mimi naamini kabisa kwamba kama Diamond Platnumz na creativity zake alizonazo, akiamua kuingia kwenye filamu ama akaamua tu kusema let me try niweze kuweka mkono wangu pia katika filamu, kwa jinsi ambavyo ana uwezo wa kuorganize kila mtu anahitajika sehemu fulani, naamini kabisa kwamba itakuwepo filamu kubwa sana kutoka Tanzania. Na kama muona ameingia kwenye investment ya Cheka Tu, naamini pia huko mbele ya safari atakuja aingie, kwa sababu yeye sasa hivi ni mtu wa media. Kwa lazima pia katika kutengeneza content ataingia kwenye series, ataingia kwenye filamu kwa ajili ya TV yake.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa kwa hiki ambacho amekuwa kikionyesha kwenye music videos ambazo ziko kama movie kama alivyosema Baba Levo, atakuja kuweka impact kubwa sana pia kwenye filamu za Tanzania.
Kitu ambacho nafikiri Diamond amefanikiwa sana ni kutokuwa muoga kwenye kuwekeza. Na sio muoga kwa sababu ana uwezo, pesa anayo. Kwa hiyo huwa hajiulizi mara mbili. As long as anaamini kitu kitaleta faida, basi unaona amekuwa anaweka mkono wake. Nadhani kama itatokea hivyo, miongoni mwa watu ambao watanufaika watafurahi sana. Shamsa, nakumbuka mwaka jana aliandika kwenye Instagram yake akasema kwa alipofikia Diamond natamani kuona pengine hata siku moja anageukia upande wa Bongo Movie, kwa sababu unaona the ambavyo though anafanya vizuri, lakini kwa nguvu yake naamini anaweza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo pengine hatujavizoea kuviona hapa Tanzania.
Yeah.
Nilikuwa nacheka kwenye hiyo party ambapo Baba Levo amekaa na wao jamaa wanashusha kina Shilole sijui na nini. Angalia Baba Levo ambavyo ana command yule sijui nini shusha. Anachekesha sana. Kwa hiyo hamna undugu.
Hamna undugu, sio?
Unajua nilichokielewa hapa ni kwamba yani wamejaribu wameonyesha kwamba tutatumia teknolojia, tutatumia mambo ya kimila, hata nguvu ya upanga kushusha wale wote ambao wanataka kukaa mbele yetu.
Wow. Kwa sababu hapa ni kwamba ni jeshi limejiandaa kwenda vitani, na ndio huwa inakuwa hivi kwamba jeshi upande mmoja linakuwa upande wa pili, nyingine upande wa pili, upande mwingine.
Yeah.
Alafu wakija kukutana sasa vile ambavyo wao wanakutana, varangati lake ni noma sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wao walichochukua tu wametengeneza jeshi lao wao wenyewe. Ni tofauti kidogo na ile video ya nani? Ya Chege ambayo ina upande wa pili vile vile, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wao wamechukua tu upande wao, kama ni jeshi ambao linajiandaa kuingia, liko vitani tayari, liko katika uwanja wa vita tayari kwa ajili ya vita, lakini ni lao wao wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo yes, ni kweli kwamba wameingia vitani kiteknolojia, kishirikina
Yeah.
na nguvu ya jeshi kwa ajili ya kuwashusha watu wote ambao ni wapinzani wao.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah, I see.
And by the way, kwa sababu timing ya ngoma hii ilivyotoka ilikuwa ni kipindi kile ambapo Harmonize amekuwa akirusha sana madongo upande wa pili.
Nafikiri ilibadilishwa gia angani. Kama unakumbuka Baba Levo aliweka ile cover ya, akasema anatoa diss track ile.
Yeah.
Ikafutwa ile ndio ikaja hii Shusha.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nadhani ndio muda ule ule baada ya ile naona watu wale walimkanya, sijui inawezekana pengine alisha record ile ngoma ikapigwa chini, wakaamua kupeleka hii hapa.
Okay.
Yeah.
Mimi kitu ambacho siku zote nakiona ni kwamba Diamond Platnumz akimwamini mtu, na hiyo ni bahati ambayo sasa hivi Baba Levo anayo. Yeye ni mwajiriwa tu wa Wasafi, lakini anapata extra. Achilia mbali misaada binafsi ambayo amekuwa akisema kupewa, lakini naona kabisa kwamba Baba Levo ana bahati mno kwa namna ambavyo Diamond ameamua kumshika mkono, kwa sababu ukiangalia hapa Diamond amejitoa kama vile ni ngoma yake mwenyewe, na of course Diamond huwa yuko hivyo pale ambapo anaposhirikishwa na mtu huifanya hii ngoma kama yake mwenyewe.
Mm-hmm.
Tofauti sana na baadhi ya wasanii wakubwa, pale ambapo unamshirikisha anakuachia wewe mzigo zaidi, hajitumi kihivyo.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye hafahamu hii ilivyo, anaweza akahisi kabisa labda ni Diamond ndio akamshirikisha Baba Levo, kwa sababu effort zake unaziona zilivyo like extra, unaona?
Baba Levo. Yeah. Nadhani ndio hicho kitu ambacho kimemfanya Diamond katika ngoma ambayo anashirikishwa uone ni ngoma kali sana, kutokana na kwamba hachukuli poa, hata kama kashirikishwa kidogo tu basi anajitoa kabisa. Na sasa hivi ukienda hata ngoma yenyewe unaona kabisa ipo kwenye channel yake, unaona kabisa mwenyewe anataka iende, tofauti na ambavyo pengine ingekuwa kwa Baba Levo. So ni mtu ambaye hapendi masiara. Angalia tu, unajua ni ngumu sana kwa yeye mwenyewe kuingia mfukoni kumtolea hela Baba Levo ka shoot video. Unanipata vizuri? Kwa sababu alipofika amefanikiwa sana, sidhani kama anahitaji chochote kile kwa Baba Levo.
Yeah.
Yaani Baba Levo hana chochote cha kumuofa Diamond kusema kinaweza kumuongezea mengi makubwa, lakini yeye mwenyewe anaona tu ni upendo ambao anao, lakini anaamini katika kazi kama anayekubali kama ni nzuri, of course inaonekana aliamini ya Shusha, that's why akaweza kuwekeza hiyo nguvu kubwa sana kwenye kusimamia video, kulipia hela nyingi na nini, promotion pia, unaona. So nadhani ndo spirit ambayo imekuwa inamfanya Diamond aendelee kubaki juu siku zote, kwa sababu sasa hivi imagine mtu akiangalia sasa hivi Diamond anaweza asitoe ngoma pengine kwa hii miezi miwili mingapi, akiona hii anamuona kama ni Diamond ndio mmiliki wa hii kazi, unaona.
Yeah.
So imekuwa ni kama silaha nyingine kwake ya kufanya pengine mashabiki waendelee kuwa pamoja naye na hata kutokuwaza kama ametoa ngoma ama hajatoa ngoma.
Kwa hiyo ni unaona Zuchu na Linex pia wapo kwenye ile, wanaonekana kwamba wanashushwa hapo, unaona.
Yeah, hapo kwenye listi wanashushwa
Kwa hiyo wamechukua tu wale ambao ni washikaji zao, unaona.
washikaji zao. Yeah.
Shusha ni wimbo wa kuperform zaidi, wa kukimbia. Nadhani jukwaani utakapotumbuizwa, anasema, nakumbuka kwenye ile interview wakati anamalizia malizia Diamond, nyinyi wakati huo nadhani mlikuwa mnaweka story, mlikuwa mnaweka uchambuzi mwishoni kabisa, kwa sababu interview ilikula muda wa show inayofuata.
Yeah. Mm.
So Baba Levo akaingia pale, wakasema kwamba yani siku hiyo ndo wanaiperform mara ya kwanza pale Uhuru, sio kwenye Tumewasha Tour.
Mm.
Kwa hiyo jinsi ambavyo Diamond anaiongelea hii ngoma ni kama ni ngoma anayoiaminia sana. Kwa hiyo naamini patakuwa patachimbika, na kwa hiyo ni ngoma ya kuchezeka, sio ngoma ambayo unaweza ukakaa kwa ajili ya kusikiliza, ngoma ambayo inakimbia zaidi.
Yeah.
Mazoezi labda kama unataka kufanya mazoezi, wanaoenda gym na vitu kama hivyo. Na ni ngoma ambazo ni aina ya ngoma ambazo Diamond Platnumz amezifululiza sana sasa hivi, zile za kusikilizika kidogo.
Mm-hmm. Sure.
Nadhani aliishia kwenye wimbo katika zile ngoma mbili alizoshirikishwa na Linawachoma na Zuchu, lakini zingine ambazo ameshirikishwa hata ile ya Lava Lava vile vile ni za kukimbia zaidi, unaona.
Yeah. Mm. Yeah. Nafikiri ameshawapa sana mashabiki zake muziki wa kusikiliza. So sasa hivi ameamua kuwapa muziki wa kufanya waruke kwenye mashow huko na nini.
Hii ni muziki ambayo inaamshaga sana mizuka ya watu. Unaona? Kwa hivyo maybe plan sometimes zinabadilika. Alafu hata ukiangalia hii ni aina ya muziki ambayo Baba Levo amekuwa akifanya kwa muda mrefu sana. Mangoma yake mengi ama nyimbo zake nyingi sana ambazo anazitoa za kukimbia hivi.
Za kukimbia. Yeah.
Hata akiandika tumwangalie Shilole ngoma ambazo anaandikiwa na Baba Levo, unaona zote ni za kukimbia. Kwa hiyo ni aina ya muziki ambao Baba Levo amekuwa anaupenda toka zamani, tumekuwa tukimfahamu.
Yeah.
Na Diamond naye amekuja kukutana nazo hizi kwa sababu naye amekuwa akizifanya sana kwa siku za hivi karibuni.
Kwa hiyo ndio hivyo, video ya Shusha yake Baba Levo akimshirikisha Diamond Platnumz, ndo bila shaka umeshatazama, umeonaje? Lakini nisahau kuzungumzia mkia wa Baba Levo, naona ameamua kuendeleza sasa hivi. I think inaweza ikawa ni identity yake nyingine nzuri sana kama akishikilia mkia wake ule.
Yeah. Of course inamkaa sawa. Bwana Tompo.
Au sio?
Pro cha mwenye Pro Max.
Yeah, chawa mwenye Pro Max. Jana wakati ameingia naona akawa kama anamfanyia masaji hivi Diamond.
Damu.
Wasi watu wanacheka sana.
Da, huyu jamaa bwana. Basi juzi by the way Elements anasemaje? Watu wanaongea sana, umenipa Pro Max, umenipa gari. Nipe nyumba basi tumalize biashara kama watoto kalipa ada. So unaona jamaa anajilipua sana. Of course ndio hivyo, ndo anapata kuishi na maisha yanaendelea.
Maisha tu haya, au sio? Mwisho wa siku kila mmoja anahitaji maisha mazuri, na ukimpata mtu ambaye anakukubali na wewe ukiwa loyal kwake, ndo hizo faida. Na Diamond Platnumz watu wengi sana wananufaika kwa roho yake nzuri kusaidia, maana ni mtu ambaye amekuwa akiwashika mkono watu wengi sana wa karibu.
Yeah. Kabisa.
Una mtazamo gani kuhusiana na hii video ya Shusha yake Diamond Platnumz iliyoshirikishwa na Baba Levo? Tupia comment yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.